Unaangalia Juu Media.
Moja kwa moja ni wasaa mwingine tena wa kupata zile 10 kali za soka kutoka Juu Media. Hujambo na karibu katika kipindi adhimu cha zile 10 kali za soka. Tunakuletea takriban dakika 5 za mambo 10 ya Maulid Mbappe kati ya Mtibwa Sugar dhidi ya Simba Sports Club. Namba 1, pumzika kwa amani. Idi Mobi Mfaume, mchezaji wa Mtibwa Sugar. Ukweli tulikupenda sana, ila Mungu kakupenda zaidi. Technically tumeenjoy wiki kutazama dakika 90 za ushindani wa kiufundi wa makocha wawili wenye miili tofauti na mbinu tofauti. Salim Mayanga mwenye mwili mkubwa na Robertinho Alvier mwenye mwili wa Kibrazil. Namba 2, pointi 3 muhimu kwa Simba Sports. Kutoka kwenye performance iliyopendeza sana kutoka Turiani mkoani Morogoro. Inaonekana level fitness ya Simba ipo juu kuelekea mchezo wa Horoya FC, mchezo wa kimataifa barani Afrika ndani ya Benjamin Mkapa. Namba 3, namkubali sana Saido Ntibazonkiza. Ni vile tu tuko kwenye dunia inayoabudu namba kwenye mpira, lakini kwangu ni Saido Ntibazonkiza anastahili kuwa mchezaji bora kwa leo kwenye kikosi cha Simba. Nimeona kwa jicho la karibu Chama uwezo wake wa kubadilika uwanjani, utulivu kwenye maamuzi, kila pembe ya uwanja nilimuona leo akicheza free. What a play. Namba 4, Chama kifaru cha kivita, anagusa anaachia, kiungo wa kisasa mwenye jicho la pasi mzuri wakati wote, kifua chake kikizidi kujaa pumzi za kutosha atakuwa na madhara makubwa zaidi. Namba 5, Mtibwa Sugar wana vipaji vingi kwenye kikosi chao, lakini walikosa wachezaji wakubwa wa kufanya maamuzi kwenye mechi kubwa. Namba 6, kwa lugha rahisi ya kueleweka kwenye mkusanyiko wa wanasoka ni kuwa Mtibwa Sugar aliingia kwenye mfumo kile Robertinho Alviero alichokitarajia amechikuta juu ya meza. Namba 7, plani ya Simba ilifanikiwa wapi? Fighting spirit ya wachezaji wa Simba ilikuwa juu mno. Ni ngumu kumtaja man of the match kwenye kikosi chao. Kila mchezaji alienjoy dakika yake uwanjani. Transition yao ilikuwa bora sana kwenye kushambulia na kukaba. Jean Otto Sebeleke, wow, magoli 3 dakika ya 3, ya 7 na 33, kwa lugha nyepesi hat-trick. Mabao waliwaondoa kabisa mchezoni Mtibwa Sugar, morale yao ikafia pale. Sura ya Salim Mayanga ilizungumza kila kitu. Namba 9, mechi mzuri, Shomari Kapombe, Will Play Shabalala, Inonga, pia Onyango na Janambali. Hakukuwa na changamoto ya pichi ya Manungu kwa mchezaji anayependa kukokota mpira. Wachezaji wa Simba walikuwa bora kwenye timing ya touch na mdundo wa mpira. Namba 10, Jean Sikotei Iron Man. Alionekana faida yake pekee kwa Mtibwa ni kuongeza idadi ya watu 11 uwanjani. Hakuwa na umuhimu mwingine wa kiufundi kutokana na wingi wa viungo wa Simba eneo la kati. Note, Mtibwa alitoneshwa kidonda wakawa na majeraha mawili baada ya jeraha la Idi Mfaume Mobi, mchezaji wao kufariki dunia. Ulikuwa nami mtangazaji wako pendwa Maulidi Sharifu Ali, Afrika Mashariki chini ya jangwa la Sahara hadi Ghuba ya Uajemi. Wanapenda kuniita Maulidi Mbappe wa Juu Media.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.